Vyombo vya habari. Kwa hiyo sisi kama commission tunawaelekeza wote, na hakuna mantiki hata wangekuwepo hapa, maanake kungekuwa sisi focus yetu kama commission tunataka kujua kwamba taratibu gani ambazo zinatakiwa amini zifuatwe kwa bondia anatakiwa apigane na promoter ajibu wajibu wake. Sasa zile taratibu hazijafuatwa kwa pande zote mbili. Kwa hiyo tunawaagiza sasa walete document, kwa sababu ukimsikiliza bondia anazungumza la kwake na promoter anazungumza la kwake. Sasa sisi kama commission ambao tupo katikati kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania, tunataka tujue baada ya kupata vielelezo, kwa sababu kama nilivyosema mara ya kwanza, hatuwezi kumbana moja kwa moja tukatoa hukumu kwa Hassan Mwakinyo, kwa sababu hatuwezi kujua yule ni binadamu, inawezekana labda kuna jambo limempata. Sasa tunataka tujue kwamba changamoto gani ambazo zimempata kama Hassan au Puff mpaka ile pambano lao alijatokea, ili sasa baada ya hapo sasa sisi kama commission ndio tutakuja na hukumu kutokana na kanuni zetu zinatuelekeza, kwa sababu hatufanyi kitu nje ya taratibu zetu au kanuni zetu zinavyotuelekeza.
Waandishi wa habari tunashukuru sana kupitia
Bado kasema
maswali. Kuna maswali kwa Kaseba? Okay. Sasa sikia, kwa sababu hii ni press kwa ajili ya commission ya ngumi za kulipwa au wamealikwa. Tutaruhusu swali moja moja alafu tunafunga. Sawa eh? Swali kwa Kaseba.
Heshima yako kiongozi. Mimi na maswali labda moja lakini ina vipengele kama viwili. Kwa sababu ulisema wewe ni mwenyekiti wa mabondia, mabondia wanatakiwa wasubmit labda mikataba yao na vitu vingine kwa ajili ya kulinda stahiki zao. Nataka nifahamu Mwakinyo alisubmit mkataba wake na vitu.